Watatokea manabii wengi wa uongo na wa ukweli, uongo kweli. Watatokea viongozi wengi wa dini wa uongo na wa ukweli, uongo kweli. Lakini tukatazamishwa kuambiwa kwamba mtafahamu ama mtawatambua kwa nini? Kwa matendo. Mimi tendo la kiongozi wa dini nalolifahamu, awe mpole, asiyependa ugomvi, awe mkarimu, apendaye mema. Nikiona kiongozi wa dini tofauti na hapo, imani yangu inanipa mashaka sana na uhusika wake. Viongozi wa dini zote tukiwaona wakizungumza na sisi, tuone tunapata matumaini pale ambapo tunakosa matumaini. Tuone tunapata roho na moyo wa upendo pale ambapo tumejawa na chuki. Tuone tunapata hali ya uvumilivu pale ambapo tumekata tamaa. Tuone tunapata hali ya kushikamana pale ambapo tumegawanyika. Lakini tunaposhuhudia kiongozi wa dini, hasa dini ya Kikristo, mara baada ya kuzungumza, watu wanajawa chuki, watu wanajawa hofu, watu wanapata mashaka, watu wanapoteza matumaini. Tunasikitika sana na tunaumia sana, kwa sababu tunaamini viongozi wetu wa dini, hasa wa dini yangu mimi ya Kikristo na Wakristo wote, role model wetu namba moja ni Yesu Kristo. Jaribu basi kutafakari maisha ambayo alikuwa anaishi Bwana wetu Yesu Kristo. Maisha ya namna gani? Jaribu kukumbuka na kutafakari athari za maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mara baada ya kuzungumza na wanadamu. Ilikuwa ni nini? Ni nini mwanadamu alikuwa anajawa moyoni baada ya kusikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mimi Mkristo, wa Kristo ulimwenguni pamoja na viongozi wa dini, huyo ndiye mwalimu wetu namba moja. Huyo ndio role model wetu namba moja. Kitu gani ambacho kilikuwa kinabaki ndani ya mioyo ya wanadamu baada ya Yesu Kristo Bwana wetu kuzungumza? Kuna wakati ulishuhudia Yesu katika hali ya utulivu kabisa, hali ya upole, alivamiwa, uongo kweli? Na miongoni mwa wanafunzi wake alichukua silaha, si ndio hivyo? Kwa ajili ya kushambulia, lakini Yesu alizuia. Vijana oye! Yesu alikanya zoezi lile, akasema hapana. Adui akikupiga shavu la mkono wa kulia mgeuze na wapi? Huu ni wakati ambao tunahitaji sana viongozi wetu wa dini wawe sehemu ya kutusaidia kama walivyokuwa wanaendelea kutusaidia, nchi yetu ibaki kuwa salama, amani na utulivu. Lakini wachache kati yao watakaodhani muda huu wa uchaguzi, muda huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndio muda wao rafiki kwa ajili ya kujipatia fursa za umaarufu, fursa za kifedha na wafuasi wengi. Hakika mimi binafsi ya moyo wangu kama kijana mzalendo na vijana wengine wazalendo wote mliokuwa mahali hapa na mahali penginepo, tutakabiliana naye pasipo kujali nafasi aliyokuwa nayo katika jamii. Kiongozi wa dini anakwambia baada ya siku kadhaa nitarudi hapa, nitazungumza jambo ambalo litamstajabisha kila mtu. Mnatufundisha nini?
Sasa kama kiongozi wa dini uko hivyo, sisi vijana tutajifunzia wapi upole? Tutajifunzia wapi ukarimu? Tutajifunzia wapi kufariji? Tutajifunzia wapi kutoa matumaini? Kama kiongozi wa dini unathubutu kusema ndani ya siku kadhaa nitazungumza jambo litastajabisha kila mtu. Hapana. Hapana. Tunachukua hatua kubwa sana maneno yetu tunavyomzungumzia kiongozi wa kidini. Lakini sasa tusilazimishane kutojali hatua hizo za tahadhari. Vijana oye. Narudia, tusilazimishane sisi vijana ama msitulazimishe vijana kuto kuchukua hatua za tahadhari pindi tunapotaka kumzungumzia kiongozi wa dini. Tunawaheshimu sana baba zetu, na pengine sisi tusingekuwa hapa bila wao. Wamekuwa ni watu waungwana na wema sana kwenye maisha yetu vijana. Wametulea vizuri sana. Wamekuwa wakiliombea taifa letu vizuri sana. Lakini kama ile dhana ya kwamba kwenye msafara wa mamba nao kenge wamo, huyo kenge tutamtoa. Vijana oye. Na kama kweli ile dhamira baada ya siku 10 huyo kiongozi wa dini atarudi kuzungumza jambo litakalostajabisha mtu, kuna mambo mawili mimi nitaahidi hapa. Moja, ninaahidi nami kurudi baada ya siku 10 zake kuisha. Haiwezekani, sababu kesho yangu mimi yeye sio mdau. Kwa nini univurugie misingi imara ya kesho yangu? Kwa nini univurugie amani ya kesho yangu? Kwa nini univurugie utulivu wa kesho yangu? Likitokea la kutokea hapa, ni nani atakuwa mwathirika namba moja? Ni mimi kijana wa leo. Kwa lazima niongee kwa ujasiri. Mara baada ya siku 10 akidhamiria kurudi, na mimi nitarudi tena. Na mimi nimeshawahi kuwa muumini wa kanisa la kiongozi wa dini ambaye baada ya siku 10 atarudi. Nikiongea natamani kulia kwa sababu nilikuwa na matumaini makubwa sana. Nilimwamini sana. Na bado nakemea pepo linalotaka kusema nisimwamini. Nalikemea, bado namwamini. Lakini akirudi nitaamini sasa, ili pepo linanishinda nguvu. Vijana oye. Nishakuwa step maker. Na hilo nalijua. Na mimi nalifahamu vizuri. Na ninamwamini nampenda sana sana. Ila kwenye dhana ya kuharibu Tanzania hii ambayo sisi vijana wa leo ndio wadau wakubwa wa kesho zetu, siko tayari kukaa kimya. Na nashindwa kukaa kimya. Nashindwa kukaa kimya. Vijana oye. Vijana oye. Jambo la pili, ninaahidi kama baada ya siku 10 atarudi tena, nitaomba vijana wenzangu wote taifa zima tuandae maombi maalum kwa ajili yake. Maombi, kumwombea mtu ni ishara ya upendo, ni ishara ya kumjali na kutaka kuona anarudi kwenye misingi yake. Kwa mimi nitaomba vijana wenzangu wote nchi nzima, mimi mliokuwa hapa, wenye vyama, wasiokuwa na vyama, wote tuandae maombi mazito ya mfungo wa kuomba kwa ajili yake, kwa sababu tunajua sifa za kiongozi wa dini kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, na tunamtarajia sana kwenye kutengeneza kesho ya vijana walio wengi.
Tabia za vijana walio wengi, na amekuwa sehemu ya matumaini ya vijana walio wengi. Kwa kumwombea mtu namna hiyo pia ni faida kwa vijana wengine wanaomtumaini, wanaompenda na kumwamini. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Sifa za watu wa namna hiyo wanaotaka kuharibu kesho yetu. Sifa namba 2. Namba 3 ni wale watu ambao wanapotosha ukweli kwa maneno yao. Hao ni wale ambao wanaongea maneno ya kuharibu taswira ya viongozi wanaofanya vizuri ama wananchi waliofanya vizuri kwa maslahi yao binafsi wanaojua wao ndani ya mioyo yao. Sifa nyingine, wanajali sana maslahi binafsi zaidi ya maslahi ya taifa, na huwa wako tayari kuuza utu na heshima taifa letu ili kusudi kujitwalia maslahi yao. Tutaona wako watu ambao wamejaribu kulizalilisha taifa letu kwa kubadili ama kwa kusambaza uongo kwa maslahi yao binafsi tu. Hawaangalii tena kesho ya Tanzania, hawaangalii tena heshima ya Tanzania na hadhi yake. Lakini anachojali ni yeye atapata nini baada ya kuibomoa Tanzania kimataifa, kubomoa Tanzania kwenye macho na fikra za walio wengi wanaoamini Tanzania ni sehemu nzuri, salama na rafiki kwa ajili ya kuishi. Sifa nyingine, hawa watu huwa wana tabia kushambulia watu wema na wazalendo. Hutumia silaha midomo yao kudhoofisha jitihada za wale wanaojitolea kulijenga taifa. Lakini pia huwa wana tabia kuficha mema yanayofanyika na mara zote kuibua mabaya ili wananchi wapoteze matumaini na imani kwa serikali na viongozi wao. Haiwezekani wewe kila siku ukawa unazungumza mabaya tu, hamna hata jema moja. Eti bwana, hamna jema hata moja? Au wewe ndio namna ulivyoumbwa, jicho lako linaona mabaya tu, hamna jema hata moja ambao unaweza kusema kwenye hili napongeza, lakini kwenye hili sipongezi. Hakuna. Sasa hizo ni sifa za watu ambao hawatutakii mema sisi vijana wa leo, ambao ni wadau wakubwa wa kesho ya taifa letu. Kama umenielewa, piga makofi sana kwa ajili yao. Na nia yao inakuwaga ni nini? Nimesema hapa nitaeleza pia nia yao. Nia ya watu hao ni kwanza, wanatamani wao ijulikane kuwa bila wao sisi si kitu. Yaani wanachokitaka wao ni sheria na maelekezo. Yaani wametoka kwenye Utanzania wa kushauri na kutoa maoni, wamejivika Utanzania wa kutoa maelekezo na vitisho. Vijana oi. Hii Tanzania ina watu milioni 60 na ushee. Nchi inaongoza kwa matakwa na haiba ya walio wengi. Na katika nchi ya kidemokrasia, katiba ndio dira ya maamuzi, ndio inatutazamisha namna gani tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuenenda na kufanya. Sasa wao wamekuwa ni katiba inayotembea, yenye mdomo, yenye macho, miguu miwili, mikono miwili, masikio mawili. Hatuwezi tukafikia hatua hiyo. Lazima tuwaambie Watanzania wote tunafanana mbele ya sheria, tunafanana mbele ya katiba, tuna sifa zinazofanana.
Kama kuna changamoto, kuna taratibu zimewekwa za kuwasilisha changamoto yako ili kusudi ifanyiwe kazi. Na wanaotatua changamoto hizo wataheshimu taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ili watatue changamoto hiyo. Hawatatui changamoto kwa utashi, kwa mawazo yao binafsi, kwa misingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyinginezo zinazoongoza hili taifa. Wewe ni nani ambaye unadhani wewe huwa ukosee, ukisema lazima litimie, lisipotimia tupo hatarini? Who are you by the way? Yaani tusipotekeleza la kwako tuko wapi? Hatarini. Kwamba naiona kesho ya Tanzania inaharibikiwa. Msipochukua hili wazo. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Lakini haya ya pili ni kuona tunaingia kwenye dimbwi la mizozo, ili katikati ya mizozo hiyo wao wafanikiwe kupenyesha ajenda zao. Sasa mtu mmoja yeye kuniambia, unajua mtu maisha ni mapambano, na mapambano haya yana muda wake. Ukiona umekaribia uzee, mafanikio hujayatimiza, jaribu kuheshimu taratibu za mapambano. Anza kutengeneza mazingira ya kurithisha mapambano.